Kuna namna fulani hivi kitu fulani ambacho kinawahusu ma Black America, umeona, kutoka kule Marekani, ni kama vile kuna time fulani hivi kama wananyanyasika, umeona, au kuna issue ambazo zinaibuliwa kuhusiana na wao kujihusisha na mbanga fulani hivi ambazo sasa hivi zinawaweka kwenye vizuizi au zinawafunga kabisa. Wengine vifungo vya maisha, wengine tumemshuhudia kama R. Kelly pia alipigwa miaka 30, umeona, lakini pia baada ya hapo kuna issue zingine ziliendelea chini ya carpet mpaka sasa hivi. Tunafahamu R. Kelly nini kimempata, umeona. Sasa P Diddy pia ni moja kati ya issue ambayo inamuhusu sasa hivi. Tunafahamu vitu vingi sana vimeendelea kuhusiana na kesi za P Diddy, za masuala ya unyanyasaji wa kingono, si masuala ya chupa swefu moja za vilainishi, umeona, na vitu kama hizo. Sasa wengi wakawa wanaamini kabisa Puff Daddy ni moja kati ya watu ambao sasa hivi ndo wanashika headlines kinoma noma sasa hivi kwenye upande wa burudani, kujihusisha na hizi mbanga za hizi kesi mbalimbali, si unyanyasaji wa kingono, umeona, na issue zingine. Lakini pia imekuja kwa namna nyingine, na mzungumzia rapper 50 Cent kutoka pia Marekani, ni Black America pia ameweza kuhusanishwa na haya mambo, umeona. Ingawa ni moja kati ya rapper ambaye pia ameendelea kutumia fursa ya P Diddy au upepo wa P Diddy kutengeneza pesa. Umeona, unajua kuna taarifa bwana 50 Cent anaandaa movie, mara anaandaa mafuta ambayo pia atayauza, ataitwa Diddy Oil. Umeona, lakini pia French Montana, rapper kutoka pia Marekani, yeye pia ameweza kusambaza baadhi ya picha za 50 Cent zikimuonesha wakikisi na kijana mmoja wa kizungu, umeona, yani wakikisi ile romance mdomo kwa mdomo, na ili hali wote ni wanaume. Sasa baada ya French Montana yeye kushare hizo video bana, I mean kushare hizo picha, akaweka wazi kabisa baada ya kuzisambaza sasa picha za 50 Cent akimbusu mdomoni kijana mmoja wa kizungu, na hiyo ilikuwa ni muda mchache baada ya 50 Cent kusambaza picha zikimuonesha Diddy akimbusu Jay-Z Jigga, umeona. Sasa French Montana yeye ameenda mbali na kusema endapo 50 Cent ataongea chochote kuhusu hizo picha, basi anaweza akaziachia video. Sasa kiachana na hizo picha, anaweza akaachia video kabisa kwenye mtandao wa Netflix mpaka sasa hivi. Umeona? Sasa unachotakiwa kufahamu bwana, hata kumbe sio Diddy tu, hata mwenetu 50 Cent mbanga ni zile zile, yani ni mule mule tu wanapita. Umeona? Sasa French Montana yeye ameweza kuweka wazi. Kwa hiyo inaonekana tu kuna namna fulani hivi ama Black America wanaendelea kupitia hizi mishe walizifanya back in the days, lakini sasa hivi zinaendelea kuharibu na mambo kama hayo. So na mwanetu 50 Cent inaonekana anahusishwa huko ndicha, anahusishwa huko ndani. Nadhani nini kitaendelea kuhusiana na hizi harakati mpaka sasa hivi zinazomkabili Diddy, lakini pia 50 Cent amekuja kuhusishwa na wasanii wengine pia wamekuwa wakihusishwa. Acha tuone nini kitaendelea kutokea.